4 ya mwezi wa pili, mwezi wa malavidavi, mwezi wa maupendo. Mimi kila siku nitaendelea kukumbusha mpaka sasa zimesalia siku 10 tu tufike ile siku yenyewe ambayo wanaita Valentine Day. Sijui mpenzi wako atakupa zawadi gani. Mimi ni swala pia la kusubiri na kuona. Tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kila siku tukiwa hapa, jambo moja tu tunakuletea kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ayoma Media. Kubwa zaidi siku ya leo ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Tunamshuhudia Young Africans ambaye ni kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo anashuka dimbani akimkaribisha Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Tunafahamu tu au ni jambo ambalo liko wazi kwamba Namungo kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Young Africans alifungwa goli mbili na Young Africans. Goli mbili hizo, moja lilikuwa la Tuisila Kisinda, lakini lingine lilikuwa la Yannick Bangala Litombo, MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC. Leo ni mchezo mwingine tena, wanakutana hawa wawili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo huo na Namungo akiwa ni mgeni anaalikwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kwa haraka haraka pia nikukumbushe kwamba Young Africans mchezo uliopita alikuwa na mchezo wa FA dhidi ya Rhino Rangers katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, akifunga idadi kubwa ya magoli, goli 7, akifanikiwa kutinga katika hatua ya 16 bora kunako michuano hiyo ya FA. Lakini kingine tu ni kwa Namungo ambaye yeye ni mgeni kwenye mchezo wa leo, alitolewa kunako michuano hiyo na Ihefu Football Club. Kumbuka Ihefu ndiye ambaye alienda kuharibu na kubomoa ile unbeaten Young Africans. Leo anakutana na Young Africans akiwa ametoka kutolewa kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation kule Mbarali mkoani Mbeya. Leo ni mchezo mwingine tena wa ligi ya NBC. Timu zote mbili zilikuwa zinahitaji matokeo, lakini Namungo yeye pengine anahitaji sana, au Young Africans naye ana uhitaji mkubwa wa alama tatu. Anayeongoza ligi mpaka sasa ni Young Africans akiwa na alama 56, lakini anayemfuatia ni Simba Sport akiwa na alama 53. Wote hao Young Africans akiwa na michezo 21, Simba yeye akiwa amecheza michezo 22. Jana akicheza mchezo wa 22 dhidi ya Singida Big Stars na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Lakini kubwa zaidi ni upande wa huku kushotoni kwangu, kuna mashabiki wengi sana wa soka. Mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa timu mbalimbali, wapenzi na wadau wa soka na washuhudia hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sio hapo tu, lakini hata ukiangalia ng'ambo ya barabara pia kuna baadhi ya vitu vinaendelea, taratibu mbalimbali, shughuli mbalimbali zinaendelea kama ilivyo ada kwenye kila mechi. Kuna watu wanafanya biashara mbalimbali, watu wanauza jezi za timu husika, lakini pia wadau na wapenzi wa soka tunawashuhudia hapa wakija kutazama mechi hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Namungo anapokaribishwa na Young Africans katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini kabla hatujaendelea, nikupitishe tu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nilikwambia mwanzoni Young Africans anaongoza hapo akiwa na alama 56, akifuatiwa na Simba mwenye alama 53 akiwa amecheza michezo 22. Lakini nafasi ya tatu ni Azam FC akiwa na alama 43, lakini leo Azam FC anashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini Singida Big Stars nafasi ya 4 alama 50, alama 43, michezo 22, pamoja na Geita Gold michezo 22 alama 31. Lakini niangalie tu kwa upande wa timu za mwisho, tuseme nne ambazo ziko mwishoni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Dodoma Jiji akiwa na alama 21, michezo 21, leo anashuka dimbani majira ya saa 2 kamili dhidi ya Azam FC. Lakini Coastal Union na yeye yuko katika nafasi ya 14 akiwa amecheza michezo 22, alama 19. Lakini Polisi Tanzania michezo 21, alama 15. Ruvu Shooting Masau Bwire wao wako nafasi ya 16 wakiwa wamecheza michezo 21 wakijikusanyia idadi ya alama 14. Hapo tu ni kwa zile top 5 kwenye ligi ya NBC, lakini wale wanne wa chini kwenye ligi ya NBC. Huku ni baadhi ya mashabiki tu wa Young Africans wakiwa hapa, wana vibe, wana furaha, wanajiandaa wengine kuingia pia ndani ya uwanja kujiandaa tu na kufanya maandalizi ya mchezo wa leo. Ni majira saa 12:30 mechi hiyo ndipo ambapo itakwenda kuanza. Tutashuhudia vitu vingi, vikosi vya timu zote mbili vikiwa vimejiandaa, lakini mpaka sasa bila shaka nahisi vikosi vitakuwa havijatoka kwa maana ya timu zote hizi mbili. Lakini tukipitia pia takwimu tunaona kwamba Young Africans wao Ndio timu pekee ambayo imefungwa magoli machache, kwa maana kwamba ndio timu ambayo imepoteza kwa idadi ndogo sana magoli 10 tu mpaka sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ndio ambayo wamefungwa, lakini wakiwa vinara pia kwenye ligi ya NBC, lakini pia wakiwa na kinara wa mabao ambaye ni Fiston Mayele akifuatiwa na Saido Ntibazonkiza ana goli 10, Moses Phiri magoli 10 na wengineo ambao wana magoli 6, 7, 8 mpaka 9 hapo. Ligi ya NBC mpaka sasa ni jambo la kushukuru na kupongeza pia kwa uongozi. Inashika nafasi ya 5 kwenye Afrika, lakini pia nafasi ya 39 duniani. Naitwa Zaina Muhammad. Kwa sasa hiyo unayoiona hapa ni hali ya uwanja, lakini kwa mbali naiona bajaji ambayo ina picha ya mzungu yule wa Simba anaitwa Dejan Djordjevic. Muda mrefu sana huyu mwamba tulimshuhudia akitambulishwa na Ahmed Mlete mzungu, lakini leo kwenye harakati za kutazama mazingira ya uwanja na hali ilivyo, tunaiona bajaji ikiwa na mzungu wa Simba Dejan Djordjevic. Kwa mbali tunaiona hivi, na bila shaka kameramani wangu atakuwa ameinasa vizuri. Nimemkumbuka tu Dejan Djordjevic, lakini kubwa zaidi ni hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikushukuru sana. Nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad.